Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote.
Kwa kuwashukuru sana uongozi wa kanisa kwa kunialika siku ya leo kushirikiana nanyi katika ujenzi wa nyumba ya Mungu mahali hapa. Ninawashukuru sana kwa kuniona kwamba ninaweza na mimi nikaongoza mapambano haya ya leo. Maana haya ni mapambano, ni vita. Sasa mnapokuwa kwenye vita lazima kufahamu mbinu za vita. Lakini vita hii haijaanza na mimi. Inaonekana kwamba kuna vitalu vya vita. Hii vita kubwa ina vitalu vya vita vingi, na inaonekana kuna makamanda wengi wameshapita na kuendesha shughuli hii ya mapambano kuelekea ushindi wa kujenga jengo hili la Mungu, hatimaye mwaka 2020 tuhamie huko. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanakubaliana na mimi tunahamia mwaka huu katika jengo hili jipya? Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nikushukuru kiongozi na mchungaji wetu wa leo kwa neno lako zuri sana. Dr. Ilomo ni mshauri wangu, ni baba yangu, na kama alivyosema ni kweli kwamba mimi ni Mkatoliki, lakini nina damu ya Kilutheri. Nina damu ya Kilutheri. Ni Mkatoliki lakini nina damu ya Kilutheri. Wengi wetu tumekutana nao, wengi wenu nimekutana nao kwenye shughuli za siasa, kwa sababu mimi ni mwanasiasa. Mnanifahamu kama Ngajilo, lakini jina langu kamili naitwa Fadhili Ngajilo. Ni mwenyeji wa hapa Iringa. Nimezaliwa hapa. Sikwenda kwenye siasa kabla sijaandaliwa, na nikiri mbele yenu kabisa, maandalizi ya kwenda kwenye siasa yalianzia maisha ya ujana au udogo kutokea kanisani. Nimemtumikia Mungu kwenye altare Katoliki kama mtumishi. Baadaye nikawa mwenyekiti wa vijana wanaita Uvikai, umoja wa vijana wa Katoliki. Nimeshiriki katika shughuli za vijana wa Katoliki katika ngazi ya sekondari na chuo kikuu. Kwa hiyo huko ndiko nilikotokea. Lakini hatimaye Chama cha Mapinduzi kiliniona na wakaniamini, wakanichukua katika nafasi mbalimbali ambazo nimewahi kuzitumikia. Na nafasi kubwa kabisa ambayo nimewahi kufika kwa hapa Iringa ni kuwa mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa. Nimefika katika hiyo ngazi na mengi mengi ambayo ningeweza kupata muda wa kuongea, lakini hapa tuna kazi moja tu. Tunataka kujenga jengo la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yetu hapa tunataka kujenga jengo la Bwana. Sasa nilikuwa najiuliza swali, mchungaji, nilikuwa najiuliza swali, hivi sisi sote tunajua maana ya kujenga jengo la Bwana? Kama tunafahamu, hakika tutachangia tumalize kujenga hili jengo. Mimi nimeshatembezwa, nimeliona hilo jengo, nikavutiwa sana na ujenzi na mchoro, na jengo lenyewe linaonekana ni jengo ambalo litakuwa zuri kabisa. Sasa tukiendelea kuliacha libaki hivi, Maana yake tunaruhusu lianze kuharibika. Kwa hiyo mimi naungana na nyinyi kwenye ile kauli mbiu yenu kwamba mwaka 2020 lazima tuhamie kwenye mjengo mpya.
Bana sana juu ya muda, tungeomba labda tutumie utaratibu ufuatao. Kwanza kabisa, wengine wote tutamsapoti huyu mgeni wetu kwa kuja kuweka sadaka zetu kwenye chombo hiki hapa, lakini ningeomba tu ainue watu walau 20 ili waweze kumsapoti kwa nguvu yake ile aliyokuja nayo, ili tuone hawa watu 20 watamsapoti kuweza kujenga hizo ngazi. Tunatamani sana hizo ngazi hapo nje tuziite kwa jina lake, maana ndiye atakaye ametusababishia kuweza kufanikiwa kujenga ngazi kwenye hilo jengo letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutampa nafasi ya watu 20 tu ili aweze kuwainua hao atakaowapenda yeye, ili waweze kumsapoti kufanya jambo hilo. Na pia kama kamati tungetamani sana, kama unatuahidi basi isivuke Jenga Day ijayo, kwa maana iwe ni ahadi ya mwezi mmoja.
Ule wakati umefika. Yule anayeguswa kuniunga mkono, maana sitaki kusema hapa nimeshika shilingi ngapi. Uniunge mkono kwanza, njoo hapa mbele niunge mkono ili tuje kwa pamoja, tuje tuhesabie hizi zilizopo kwangu, alafu tutahesabia na za kwako, alafu tutaziweka pale kwa pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Suzana Kangele, nina ahadi yangu nitatoa shilingi 20.
Toa shilingi 50,000.
Chukua itatoa shilingi 50,000 kwa
Familia ya Chikwe. Huyo ni mwenyekiti wa CCM kata ya Mlandege. Asante sana mwenyekiti.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Roda Mbwana, nitachangia shilingi 20,000.
Bwana Yesu asifiwe. Naftali Kasindi nitatoa 50,000 ahadi.
Kasindi, asante sana.
30,000 leo 10,000.
Asifiwe.
Amen.
Mwenyekiti, 100,000.
Asante sana. Pigieni makofi mwenyekiti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngailo 50,000 kwa sasa nitatoa 20 tabaki.
Asante sana bwana Ngailo. Asante sana.
Nitatoa 50,000.
Asante sana. Asante sana mtumishi.
Edward Fungo natoa 20,000.
20,000. Asante sana.
Naitwa Skola Mloma, nitatoa 20,000.
Ni muumini wa kanisa hili, kwa ajili ya kuunga mkono kazi ya Bwana tachangia shilingi 150,000.
Ndio. Asante sana. Asante sana. Makofi kwa kweli. Sasa na mimi niombe kanisa mpokee kile ambacho nimewaletea, na siku nyingine nitawaunga tena mkono. Nimeleta shilingi 500,000. Kwa hiyo shilingi 500,000 zangu ni hizi hapa, na mimi namkabidhi Bwana kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili. Na mwenyekiti, labda uzihesabu ili kupata uhakika zisije zikawa zimepungua. Asante sana. Mwenyekiti anathibitisha kwamba ziko sawa.
Basi kwa niaba ya kamati niombe nikushukuru sana mgeni wetu kwa namna ambavyo umetutia moyo kwenye kazi hii ya Mungu ambayo iko mbele yetu. Hakika tuna imani kabisa Mungu ni mwema, anainua watu kutoka pande zote ili kuweza kushiriki kujenga nyumba yake. Tunakushukuru sana na Mungu akubariki sana. Hii ni ibada ya kwanza, tutaendelea pia na jambo hili katika ibada yetu ya pili.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Kile tukajane mindo nagemo lenga kolondo tupango utupango tununumwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.
Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.